He? He, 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 he. Wewe. Ehe, umetoka wapi muda huu? Mimi mwanaume niko nyumbani, wewe mwanamke uko nje ya nyumba.
Calm down, nimegongwa.
Calm down ni kitu gani bwana?
Nimegongwa na mchungaji.
He?
Eh.
Mama wewe, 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 wewe. Yaani umegongwa na mchungaji?
Eh. Nimegongwa mpaka nimelala chini.
Mungu wangu, Mungu wangu, nitakuja kuwa mtu mama we. Mungu nisaidie mimi we. Hebu. Yaani mchungaji anakugonga mpaka anakuumiza hivi.
Eh.
Na anakutengua kabisa hivi.
Ndiyo mume wangu.
Ambako mimi sijawahi kukugonga na nikakutengua. Yaani huyu anajitakia haki Mungu naua.
Mume wangu kiuno kinauma.
Choki niachie. Mchungaji aweze kugonga alafu ukaja kuniringishia. Oh, nimegonga na mchungaji.
Jamani.
Twende kwa mjumbe, twende ukanieleze vizuri.
Hapana mume wangu jamani.
Sio. Twende kwa mjumbe kwa sababu mimi hawezi kunigongea mchungaji mke wangu na akamtengua mguu.
Jamani, inakuwaje huko? Kuna usalama huko?
Ah, mchungaji bora amekuja, maana nilikuwa nakuja kwako. Samani mjumbe, samani sana bwana.
Eh, ndio baba. Kuna usalama.
Sio mama.
Sasa hizi bana.
Ah, sio kwema. Sio kwema mchungaji.
Ndio, ndio.
Naona mchungaji kashanikaa kwenye kichwa mama yangu.
Kuna shida gani?
Bwana mjumbe samani. Huyu mke wangu kaja sasa hivi. Mimi niko nyumbani nashangaa nakuja sasa hivi tena kachelewa.
Sasa hivi.
Na ananiambia amegongwa na mchungaji. Haiwezekani mke wangu agongwe na mchungaji atenguliwe mguu.
Hebu ngoja kwanza, subiri kwanza.
Ah, jamani.
Yaani haiwezekani mchungaji amgonge mke wangu amtengue mguu.
Unaniuma.
Mimi sijawahi. Sijawahi. Kitendo cha kinyama kipuzi kishenzi sitaki, nitaua mtu.
Kagongwa.
Akuelekeze mwenyewe.
Umegongwa.
Eh, nimegongwa na mchungaji.
Na wewe umekubali mke wako kugongwa na mchungaji.
Sio nimekubali mjumbe. Mimi niko nyumbani. Muda huu ni muda wa mwanamke kuwepo nyumbani. Na ndo anakuja nimegongwa na akatenguliwa.
Mbona siwaelewi lakini?
Sio utuelewi, nyamaza.
Nyamaza kwanza. Mume wako anieleze. Amegongwa na mchungaji mpaka akachechemea.
Mtumishi wa Mungu. Kama mtumishi wa Mungu Mwenyezi Mungu alimwambia aje atugongee wake zetu. Mama yangu mimi naua. Mwambie ni nani, ni mchungaji gani atuelekeze nafuata huko. Mimi naenda kupiga.
Subiri kwanza, subiri jazba, hebu punguza jazba kwanza.
Haiwezekani bwana.
Mbona siwaelewi?
Fishi, fishi bana. Mimi ni mjumbe wa serikali.
Hata kama mjumbe wa serikali unamwona alivyoumizwa. Muone.
Ah,
Muone.
Amfanya mjumbe pole.
jamani, hebu fanya.
Mama we.
Sijawahi kumtengua mke wangu kama mlivyomtengua mchungaji. Iliwezekanaje?
Kagongwa?
Na mchungaji akuelekeze mwenye nechi.
Jamani, sasa kwa nini hutaki nikushike?
Kwa hiyo
Sio unataka unishike.
hebu subiri kwanza, subiri kwanza, mjumbe kashafika.
Kiuno kinauma.
Huyu mwenye kazi unayemwona huyu ndio mjumbe mwenyewe. Sikilizeni.
Sio sikiliza mjumbe. Huyu.
Sikiliza kwa ulinitia nini sasa?
Haya.
Nilikuwa napita ujue safari zangu.
Sawa. Unajua bwana mchungaji mjumbe, huyu mke wangu angepaswa kuwepo nyumbani muda huu. Yeye haya atakuwa anajitakia. Kwa nini awepo kule nje? Na ndio maana kagongwa. Mimi na mimi haki ya Mungu nitakuja kupiga mtu.
Basi ngoja mimi nitulie, wewe uongee. Mimi natulia, wewe ongea, ongea baba, ongea.
Sasa unaenda wapi?
Nitakuja kupiga mtu kwa haki ya mimi.
Haya, subiri kwanza. Uliniita mimi mjumbe, mke wako kagongwa na nani?
Na mchungaji.
Umekubali mke wako kugongwa na mchungaji. Uongo kweli?
Ya, mimi
Kwani kugongwa na mchungaji kuna chagua?
Subiri na wewe, subiri, subiri kwanza, naongea na mmeo. Umekubali mke wako kugongwa na mchungaji?
nikubalije mimi jamani eh? Mtu anaweza akakubali tu mke wake akagongwa hivi hivi.
Mbona siwaelewi mnaguma bishana?
Subiri kwanza.
Nyamaza bwana wewe.
Na wewe utaeleza. Subiri. Amegongwa na mchungaji. Kwa moyo mmoja kabisa, mtumishi wa Mungu amegonga mkeo. Kachechemea.
Na amemtengua mguu.
Hebu nawe subiri nimuele.
Inawezekanaje mke wangu agongwe? Hivi mimi nimemkosea nini mimi mchungaji mimi?
Hebu subiri muulize na wewe mkeo bana.
Kama yeye Mungu alimwagiza aje anifanyie afanye hivi kwa wake za watu kuwagonga gonga. Hivi mimi jamani.
Kuna nini kwani?
Hebu punguza jazba.
Mbona sikuelewi?
Punguzeni jazba. Unajua kugongwa ilikuwepo enzi na enzi.
Nafahamu.
Kwa hiyo hapa huenda anadumisha.
Ndio, ndio, ndio.
Akagonge huko wake wengine.
Subiri kwanza nimuulize na mkeo bana.
Wake.
Na wewe mbona unakuwa na kelele nyingi bana? Ah! Wewe mwanamke, wewe si mke wa mtu lakini.
Ndio.
Umekubali kugongwa na mchungaji.
Kwani mke wa mtu inachagua kugongwa?
He? Anaongea upumbavu gani huyu?
Mkeo.
Anaongea ujinga gani? Nitakung'ata. Yaani unagongwa tu na mchungaji kiulaini.
Jamani.
Kiulaini kimtelezo tu.
Kwa hiyo mnataka kuniambia gari huwaga linachagua kugonga mtu?
Gari?
Hey, nimegongwa na gari la mchungaji. Sasa mnachobishana ni nini?
Kelele zote hizo gari.
Yaani aliyogonga ni mchungaji au gari la mchungaji?
Gari la mchungaji ndo limenigonga.
Nyo.
Unasikia?
Yaani huo unatumia Kiswahili vizuri.
Mbwembwe zote unamwita mjumbe, kumbe amegongwa na gari ya mchungaji. Pumbavu wewe na mkeo.
Ah, mjumbe.
Amegongwa na gari ya mchungaji.
Nashukuru bwana. Nashukuru bwana.
Peleka
Sawa.
Ah, mjumbe.
hospitali.
Siku nyingine unatumia Kiswahili vizuri. Utakuja kusababisha mimi niue niende jela.